Alichokiota Joan ni sahihi na kipo katika pande mbili tofauti. Ili ufahamu pande hizo ni zipi, still wait kwenye analysis kuna majibu. Make sure una subscribe, una like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Upande wa kwanza, hii ndoto ya Joan inaakisi yale ambayo huenda Rembua akaja kumfanyia Mdoli baada ya kushawishiwa na Roy for the second time. Kumbuka mara ya kwanza Roy alikuja na akamshawishi Rembua ila ikishindikana, right? So alipoondoka, matamanio yake ni kurudi katika nafasi ya pili ili kuweza kumshawishi huyu binti, kwa maana ya Rembua mfanyakazi, aweze kupandikizwa kile ambacho anakihitaji ili kuweza kufarakanisha ndoa kati ya Mdoli pamoja na Baba Karobo. Kwa hiyo kuna uwezekano Joan alichokiota ni sahihi mara baada ya Rembua kuja kuonekana kwamba ameshawishika na Roy, hatimaye ameingia katika game ya wakina Sonia, halafu akaja kumdhuru ama kuidhuru mimba ya Mdoli hapo baadaye. Na katika saidi nyingine inawezekana pia huyu Rembua asifanye hivyo, ila ikawa ni ujumbe kwa kile ambacho Kizibo alishawahi kumfanyia Mdoli, kwa sababu tunafahamu kwamba ameshindwa kujifungua kwa wakati na siku zinazidi kusogezwa mbele. Even hata madaktari walitoa taarifa kwamba Mdoli atajifungua mara baada ya miezi kadhaa mbele, right? Lakini nyuma yake tunafahamu kwamba Kizibo alishamfunga tumbo Mdoli hawezi kuzaa kwa muda, si ndio? Ehe. Kwa hiyo inawezekana Joan alichokiota ni sahihi kwamba ni ujumbe kwa upande wa Mdoli, anapaswa kutake care kwenye kile ambacho Joan amekiota, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamsumbua lakini hafahamu. Kwa hiyo kama wana akili sensitive, Baba Karobo na Mdoli lazima wataitafakari hiyo statement na baadaye kuweza kujipatia jawabu kwamba huenda kuna namna haipo sawa. Na kupitia hii ndoto ambayo Joan ameiota, yawezekana Mdoli akaenda kukaa na kwa mchungaji na akapewa huduma nzuri, hatimaye akafanyiwa maombi na kujifungua kwa muda. Ila kama ataendelea kukaa hapa kwa namna ambavyo wamekuwa wabishi kwa pasta, wanadai kwamba wao wanapendana. Baba Karobo maybe anasema Mdoli hawezi kuondoka kwa sababu anahitaji amani ya moyo, atapiga story na nani, atacheka na nani. Hizi ni point of nonsense. Cha msingi Mdoli akuwe salama. Mimi nikasema maybe yawezekana action ya Mdoli baada ya kumwambia Baba Karobo, kwa sababu wameafikiana waanze kwenda ibadani, na katika kwenda ibadani kukatokea maombi mazito yatakayomfungua Mdoli na hatimaye akajifungua kwa muda ambao ulipangwa kulingana na jinsi ambavyo mimba iliweza kupachikwa na ikaanza kumea. Lakini kama watapuuzia sentence ambazo Joan amezidi kuziongea hapa ndani, huenda wakawa kwenye hatari kubwa zaidi. Na huu ubishi wa Mdoli alionao, mashabiki wengi wameshindwa kuupenda na hawamuelewi ana sababu gani kuweza kupinga kila kitu, eh? Hauwezi ukapinga kila kitu namna hii asobana. So mimi katika hii sentence ama tuseme ndoto ya Joan nimethink katika hizo side mbili. Je, wewe kwa upande wako umefikiri nini ili tuweze kuanalyze hii series kwa pamoja? Au sio bana? Drop comment tuwe sawa. Lakini katika hii concept nikawaza kwamba inaweza ikatokea Mdoli akathink about kumfukuza mfanyakazi, kwa sababu ndoto ni bayana ya matukio ambayo huenda yakatokea ama yalishawahi kutokea, then unakumbushwa tu, right? So dodoso zinaweza zikaanza, labda maybe ndoto ya Joan ikawa ni kweli, hapo baadaye akaja kumsaliti akampatia onyo, maybe usije kujishirikisha au kujihusisha na masuala kama haya ukaja kuniharibia. Lakini kwa sababu wanaona Rembua ni mdada mzuri wa kazi, wanaweza wasifocus katika hiyo pande, wakaamini kwamba labda Joan ameota tu kwa sababu zake binafsi. Lakini mimi na hakika hii ndoto isipozingatiwa, lazima Mdoli na Baba Karobo wataingia kwenye matatizo ambayo even hata Kisoda anaweza akashindwa kutatua, kwa sababu hajafahamu mpaka sasa kwamba ile mimba iliweza kufungwa na Kizibo, right? So kama ameshindwa hiyo pointi, je, pointi zijazo huko mbele anaweza ama asiweze? Nyie mnaweza mkasema labda kwa sababu Kisoda yupo anaweza akaja akamsaidia, lakini bado ni ngumu kwa upande fulani hivi. Sijui kama nipata hapo. So kwenye maisha tunapaswa kujifunza kwenye baadhi ya vitu. Hii concept ni very sensitive na kwenye jamii inatukumbusha kwamba hata watoto wanaweza kuzungumza vitu vyenye maono tukavipuuzia, halafu baadaye vikaja kuturamba tukasema hey, tungejuaga kipindi kile. Joan ameongea sentensi nzuri sana kipindi ametoka na Amina anawasili na dada wa kazi kwa maana Rembua. Sentensi zimemgonga Baba Karobo, lakini Mdoli ameonekana maybe kwa sababu maybe Joan kwa sababu kunyamini shuleni ana kipindi cha dini, kwa hiyo amenukuu huko akaleta hapa, lakini bado kuna namna wanapaswa kuwa welevu wa fikra na sio wagumu wa kiasi hicho hapo. Mimi nafikiri kuna namna umejifunza na umejikumbusha. Kuna muda Mungu anaweza kana atumia watu ambao wewe huwaamini kuweza kukuaminisha kwamba yeye bado yupo. Sasa sijui Rembua mwafaka wake itakuwaje, kwa sababu ni jambo la kustua kidogo, na Mdoli namna ambavyo anaipenda hiyo mimba. Yeah. Sijui. Katika concept ya pili hakuna kitu ambacho kimeniuma sana baada ya kuona Fashion anataka kumjali mchepuko wake kuliko mkewe ambaye ameweza kumdunga ujauzito, amempiga, alafu yupo kwenye kipindi kigumu hospitali, anashindwa kwenda kumtazama, analeta mchepuko, anamhudumia. Hii sio sawa. Najua kuna wakati of course kwenye analysis iliyopita mlisema kwamba pande zote mbili zina makosa kwa maana ya Fashion pamoja na Nasra, kwa sababu kila mmoja alikuwa na upande wake. Lakini kwa hili pia mnasemaje? Yaani mkeo anaumwa, umemharibia ujauzito wako, unakuja kumpakazia maneno mabaya kwa mchepuko, unasema oh, unajua yule mwanamke ni malaya, nimemfumania na wanaume wanne. Wanaume hao wanne kwio wako wapi? Mbona hatujaona? Of course amempakazia baadhi ya vitu ambavyo vinamwaminisha kwamba huyu mchepuko maybe mtu alionaye ni sahihi hivyo, lakini tumeitazama dhamira ya mchepuko haipo specific kwenda kwa Fashion, kwa maana kwamba anataka kuwa mpenzi wake au mke wake, ila yupo kwa lengo la fedha, na saizi 900,000 namtoka, na baadaye anakuja kustukia kwamba amepoteza gharama nyingi kuweza kumpatia mtu asiyemfaa, na yule ambaye anamfaa yupo anaugulia maumivu makali sana, na ametamka rasmi kwamba anaenda kumpatia talaka hivi karibuni. Sasa hiyo talaka ambayo anakwenda kumpea, atakuja kumpata mwanamke wa namna gani kama sio Nasra, ambaye alivumilia vipindi vigumu, mateso, manyanyaso yote alikuwa ya kwake, alafu Mungu si athumani akaja kuolewa na mwanaume ambaye yupo smart na akaimea ndoa yake kama jinsi ambavyo Baba Karobo yupo na Mdoli. In fact, hii concept au hii scene inatufundisha baadhi ya vitu ambavyo majuto ni mjukuu, si ndio? Kuna namna Fashion anakuja kudundia pua huku mbele, haipaswi kutokea. Sijajua nyinyi mnamshauri nini au mnajifunza kitu gani nje ya kile ambacho nimeweza kusema. Mnaweza mkadrop comment ili baadhi ya watu ambao wanapitia kwenye comments waone jinsi ambavyo wanaweza kujifunza. Tukiliacha hilo, nyumbani kwa Roy kimeumana, ameropoka mbele ya Sonia kwamba hana mimba ya mme wake, na mme wake ni dhahiri kwamba amesikia kile kitu, na kama hajasikia basi ameshangaa kuona Sonia yuko pale, then wanazungumza na Roy, imekuwaje marafiki kama wale ambao wanaiharibu ndoa yake wanakuwa karibu na kwenda mpaka nyumbani kwa mke wake, you know? So inakuwa ni kama picha fulani, natamani ionekane kama amesikia ama amejua kile ambacho kimezungumzwa, halafu akaja kumfinyanga finyanga Roy humu ndani. Sijui kwenye next episode itakuwaje, lakini mambo ni kama anakwenda mswano hivi. Natamani apigwe Roy mpaka akimbie. Sasa atakimbilia wapi? I think atakimbilia kwa Sonia. Na kule nako akifukuzwa, mambo matamu hayo. Sasa nilikwambia kwamba kuna wasana, kuna siku, lakini ngoja kwanza kabla sija analyze kwa kipengele fulani kidogo, nimenukuu jambo. Ina maana kwamba Roy hana uwezo wa kunasa mimba au mbona nisema amekaa karibu na mume wake lakini hakuna kitu. Hii hakuna kitu maana yake nini? Inawezekana hii concept ambayo nilikuwa nimeificha hapo nyuma ikaja kutokea kwamba huyu baba wa nyumba huyu baba yake mdogo na Mdoli anaweza kuja kutembea na mfanyakazi halafu akaja kumpachika mimba kwa maana ya Samila. Lakini kawaza Samila alikuwa na mpenzi wake, nadhani wametoka kwenye chumba fulani, right? As ni kama amepiana national cake. Sasa kija kuonekana kama Samila na ujauzito na ujauzito wa J. Ni patamu hapo. Mambo yanazidi kunoga katika namna ambayo kila mmoja ana think vitu vyake tofauti na haya yote. Mimi nafikiri kwa leo tumeweza kukomea hapa kwenye analysis. Cha msingi ni kudrop comment kulingana na kile ambacho mimi nimekianalyze. Kama kuna concept au segments nimesahau, basi unaweza ukadrop kwa maoni yako hapo ili kila mmoja aweze kupata kile ambacho kinastahili. Mimi nafikiri kile ambacho kimetokea nyumbani kwa Baba Joan pamoja na Mdoli, namna ambavyo maombi yamefanyika na vile ambavyo Kizibo aliweza kuyayuka na mwenzake, I think alikuwa ni bibi yake, na wengi mlikomenti mkasema hivyo. Hii ni poa sana, na onyo ambalo kichupa au kisoda amempatia kizibo kwa namna ambavyo alikuwa anahitaji kumfanyia ubaya Joan, nafikiri angemdunga at least basi kigugumizi au tuseme ububu ili tufurahi, ila namna ambavyo amempatia onyo la kwamba one day anaweza kuja kumfanya kuwa chura, nitafurahi mimi. Anyway, make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. I'm your Timothy. Ciao.